Mambo vipi mtazamaji wa Easymape TV, mimi naitwa Kibu Kibuta 10GB. Tumepata wasaa mkali na mzuri wa kukutana na mtumishi wa Mungu Joyce Mfinanga. Huyu bana ni member lakini pia ni event coordinator kutoka AIC Tabata Choir Dar es Salaam. Tumepata nafasi ya kupiga naye story hapa Shinyanga ambapo tulikuja kwenye event ya AIC Kambarage. So ana mengi ya kutujuza na sisi tumeona sio mbaya kumsogeza kwenye story za 10GB aweze kutueleza ya kwake personal, lakini pia na kuhusu kwaya yake AIC Tabata. Shalom mtu wa Mungu.
Shalom, shalom.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina sana.
Wewe mzima? Uko poa?
Namshukuru Mungu, niko poa kabisa.
Tueleze, unaitwa Joyce Mfinanga. Bana, mimi wakati ninasoma nilikuwa nakutana sana wadada wana majina kama anaitwa Neema Mfinanga, Adonai Mfinanga au Jacqueline Mfinanga. Sasa nikaa natamani kujua muda mwingi, enzi hizo nasoma pale Dodoma chuoni, nilikuwa natamani kujua Mfinanga hivi ni inatokea wapi au ni upande wa sehemu fulani. Kwa hiyo nahisi nilikuwa ninahisi tu. Kwa hiyo natamani wewe leo nijibu jina Mfinanga aga lina ni asili ya wapi?
Wafinanga wametokea mkoa wa Kilimanjaro, Moshi.
Okay.
Lakini asili kabisa ya Wafinanga ni Ugweno. Kuna sehemu kunaitwa Ugweno ndani ndani huko Moshi. Kwa hiyo ndo asili ya Wafinanga walipotokea, lakini kutokana na ile movement wengi sasa hivi unawapata Kisangara, Nyumba ya Mungu, Mwanga pale. Yeah.
Yeah, okay. Kwenye familia wewe ni mtoto wa ngapi?
Mimi ni mtoto wa tatu.
Ni mtoto wa tatu, ambapo wa kwanza na wa pili ni wa kiume au wa kike?
Wa kwanza na wa pili ni wa kiume, mimi ni mtoto wa kwanza wa kike.
Okay. Na familia ipo?
Kwa maana hapana, Mungu aliwapenda zaidi.
Baba, mama? Mm. Okay, pole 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 pole.
Shetani
Okay, sawa. Natamani kufahamu Joyce Mfinanga elimu yake ni ipi mpaka hapa alipofika? Ameanzia wapi mpaka hapa alipofikia?
Okay, mimi nimesoma elimu ya shule ya msingi, nimemaliza shule ya msingi nikaenda sekondari.
Shule ya msingi umesoma wapi?
Nimesoma Karakata Airport kule.
Okay, Dar es Salaam.
Yes, Dar es Salaam.
Okay.
Yes, pia nikafanikiwa kwenda kusoma shule ya sekondari Kibaha, inaitwa Maili Moja Girls.
Mm. Mm.
Nilipotoka hapo nikafanikiwa kwenda chuo.
Ndio.
Yeah, nisoma lab technician, pia nikasoma na business administration. Kwa hiyo ni mfanya biashara.
Fanya biashara mzuri.
Yes.
Tutafika huko. After school, nini ambacho kilifuata baada ya kuwa umemaliza chuo?
Yeah.
Nini ambacho kilifuata hapo katikati?
Okay. Baada ya kumaliza chuo mimi nilipata neema. Nilipomaliza tu chuo nilipata neema ya kuingia kazini moja kwa moja. Nilikuwa na mwalimu wangu mmoja alikuwa ananipenda sana kwa sababu nilikuwa napenda somo la hesabu sana.
Wow.
Yes, sasa.
Mathematics ambayo ni tatizo kwa wanafunzi wote.
Kwa hiyo yes, kwa hiyo nilikuwa napenda sana mathematics sana pamoja na somo la marketing na economics.
Yes.
Kwa hiyo sasa yule mwalimu ndo alikuwa masomo yake pendwa, alikuwa anafundisha vyuo viwili. Kwa hiyo sasa akawa akienda chuo kingine akiwa na ratiba ambazo zimefungamana, ananipa mi topic, ananiambia kesho kitabu ni hiki, kesho tutasoma, tutafanya topic hii ya hesabu. Kwa hiyo mimi nikienda nyumbani napitia, nikija chuo na mimi ndo nafundisha sasa, nawafundisha wenzangu. Kwa hiyo katika kufanya vile vizuri akaniambia, akaniahidi, akaniambia yani ukimaliza chuo nitakutafutia kazi.
Ndio.
Kwa hiyo nilipomaliza tu chuo, yani siku nimemaliza chuo kesho na attend kazini.
Wow.
Yeah.
Hongera.
Shukrani.
Maisha yakoje toka umeingia kwenye kazi mpaka hapo ulipofika? Maisha yakoje? Unaonaje maisha?
Kwa kweli si rahisi na si magumu.
Mm. Mm. Ndio.
Yaani siwezi kusema ni rahisi au ni ngumu sana, ila tu ni kwa neema ya Mungu.
Mm. Okay.
Ni Mungu kwa sababu kuna kipindi nilifanya kazi, kuna kipindi ilipita sikufanya kazi.
Mm.
Kwa hiyo kuna ups and down, tumepitia hapo katikati.
Mm. Mm.
Yes, lakini namshukuru Mungu, yote kwa yote hatuwezi kulalamika as long as tunapumua. Bado tunaamini tuna nafasi nyingine ya kufanya vizuri zaidi zaidi mpaka hapo tulipofika.
Mtu akiniuliza Kibuta, Joyce Mfinanga ni mama watoto wangapi? Natakiwa nijibuje?
Ni mama wa mtoto mmoja.
Mama mtoto mmoja.
Yeah.
Na mume?
Hapa.
Hapana. Hebu nielezee kisanga hapo kilitokea nini ikawa hakuna mume hapana.
Amna tu ni
Hakuna tu. Okay, sawa.
yeah, changamoto ya
Tutarudi hapo ndani nijue kwa nini kisanga kimetokea mpaka mume hakuna. Nielezee maisha ya kulea mtoto mmoja, kuendesha biashara na kuhudumia familia.
Yeah. Yeah.
Hizo challenge au unafanyaje kumudu hiyo situation wewe kama wewe peke yako?
Ni ngumu sana kwa mimi kama mimi peke yangu, lakini kwa sababu tuna Mungu anatuneemesha, anatupa nguvu kila siku iitwapo leo. Ndio maana tunaweza, kwa sababu mimi professional ni mfanya biashara ambao ni mkurugenzi wa Java Lights and Deco kampuni ya
Wow. Ambayo Java inajishughulisha na nini?
Java. Inajishughulisha na sisi tuna rent lights zile za kwenye ma event pamoja na screen, pia stage, tunafanya event planning and management. Vile vile tunafanya decoration kwa maharusi, kitchen party. So ukiangalia hizo kazi zote alafu bado ni mama wa mtoto mmoja, unatunza familia, sio rahisi.
Sio simple.
Yeah, sio simple.
Hongera sana.
Shukran.
Okay, sawa. Wakati ninafungua hapo nime present kwa watu kwamba you are member kwa Tabata Choir.
Yeah. Yeah.
Natamani kufahamu siku ambayo uliamua kumtumikia Mungu kwamba this time nirudi kwa Mungu au niingie kwa Mungu, ilikuwaje that day?
Mimi kwanza ni mtoto ambaye nimekulia kwenye mazingira ya dini kabisa. Ya babangu alikuwa ni mzee wa kanisa.
Wow, nice.
Vile vile mamangu alikuwa ni shemasi.
Okay.
Kwa hiyo na kwa mchungaji mmoja hivi mkali mkali sana, nafikiri watu wanamjua kama mchungaji Magembe kama sikosei.
Kali sana. Oh, wow, no.
Yes. Kwa hiyo sisi tumekulia humo kwenye wokovu. Lakini kama unavyojua unapofika umri fulani kama vijana, sasa mnapoanza kutoka labda kwenye mavyuo manini, mnakutana na changamoto mbalimbali.
Ndio.
Yes, ukatoka kidogo kwenye wokovu.
Okay.
Yeah, lakini Mungu ni mwema.
Na.
Mungu ni mwema. Nirudi kwenye swali lako.
Yes.
Siku ambayo nilicommit maisha yangu kwa Yesu kwa kusema sasa mi bila wewe siendi.
Kwa Yesu. Kwamba Bwana ni mwokozi wa maisha yangu.
Yani wewe na mimi, mimi na wewe.
Ilikuwaje that day?
That day ni kipindi ambacho baba yangu na mama yangu walishafariki. Nilikuwa natunzwa au nalelewa na mama yangu mdogo ambaye naye kwa sasa hivi ameshafariki 2004 alifariki. That day baada ya wazazi kufariki, mamangu mdogo akawa, nilikuwa kidogo siko sawa. I was frustrated sana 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 kwa sababu una mtoto alafu ukiangalia wazazi walikuwa wanakupusha, they are gone. Yani huna pa kushika, huna pa kwenda. Kwa mamangu mdogo akanichukua, akaniambia relax, muamini Mungu. Mamangu mdogo aliokoka sana sana, yani ni ule mlokole ambaye hata ukimchana unakuta wokovu kwenye damu.
Wow.
Kwa hiyo akawa ananifundisha na kuomba, kufanyaje, akawa ananirudisha sasa kutoka kwenye ule wokovu wa mazoea kwenda kwenye ule wokovu kabisa wa kumtumaini Mungu kwamba mimi Mungu bila wewe siwezi.
Okay.
Kwa hiyo na Mungu amlaze mahali pema peponi huko alipo.
Amen.
Pia wazazi wangu wa biological Mungu awalaze mahali pema peponi.
Okay, pole sana. Okay.
Mamangu mdogo alianza kuumwa, akawa anaumwa, anaumwa, anaumwa. Kufika 2024 akafariki. Alipofariki naye, yani kwa kweli, yani nilikuwa yani ile nayo ilinichukua sana sana sana. Sasa pale Ndo nika commit sasa maisha yangu kwamba Mungu, sina mwingine yani zaidi yako.
Zaidi yako. Wow, nice.
Ukiniacha yani hakuna mahali napiga hata watu wamuone.
Yeah, naelewa hiyo situation kabisa, naelewa situation.
Yes. Kwa mimi nikaanza pale kumtumikia Mungu kanisani kwangu na sali kule Dar es Salaam Sinza. Kaanza kuimba, mimi namshukuru Mungu na karama ya uimbaji.
Wow, una talent ya kuimba.
Yeah.
Hongera sana.
Shukrani.
Kule mwishoni kule nitataka utupe hata verse fulani hivi sauti lisikike. Linafanyikaje hilo?
Tumejaribu.
Okay, sawa, tuendelee.
Kwa hiyo sasa nikaanza sasa ile kusimama kwenye maombi, kumtumikia Mungu. Nikaambia Mungu, mimi na madhabahu, madhabahu na mimi. Yaani najisacrifice mimi maisha yangu kwenye madhabahu. Ni kipindi ambacho nilipitia changamoto sana sana sana. Tangu 2020 ni kipindi ambacho sitakisahau mpaka 2024. Mpaka 2024 ni kipindi ambacho yani sitakisahau, nilipitia changamoto sana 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 sana. Namshukuru Mungu 2004 mwishoni kuja 2025 Mungu akae, kwa sababu nilikuwa nafanya kazi kwenye maofisi ya watu kwanza. Lakini 2025 mwanzoni, yani nilisikia tu shauku ndani. Yani nilikuwa nasikia kitu, kwa nini usisimame wewe kama wewe? Una nguvu, una uthubutu, una maarifa, unaweza. Kwa nikaanza from there kusimama mimi kama mimi.
Okay.
Kwa hiyo kwenye kazi na ilikuwa ni mimi, kazi na Mungu, mimi, Mungu na kazi, mimi hivyo.
Yeah, okay, sawa.
Kwa hiyo nashukuru Mungu akanipa neema kufungua kampuni ambayo ndio hii niko nayo mpaka sasa, inaitwa Java Lights and Decoration.
Collection, okay.
Yes, na inafanya vizuri kwa kweli, namtukuza Mungu, siwezi kulalamika.
Okay. Hongera sana.
Yeah.
Natamani kufahamu, unajua kwa mtu ambaye anakaa Dar es Salaam ameamua kumtumikia Mungu. Makanisa so far yako mengi sana. Kuna Chang'ombe, kuna Magomeni, kuna wapi, kuna wapi. Nini kiliamua wewe kukupeleka Tabata kabla ya kufika kwenye kwaya kwanza? Nini ambacho kiliamua kukufanya kwenda kusali Tabata?
Kilichonifanya kwenda kusali Tabata, kama nilivyosema mwanzo, mimi napenda uimbaji na nina huduma ya uimbaji.
Okay. Ndio.
Yeah. Kwa hiyo kilichonifanya kwenda Tabata ni uimbaji.
Wow.
Yes.
Congratulations. Uliona nini mle ndani?
Namna ambavyo walikuwa, namna ambavyo naimba, namna ambavyo namtumikia Mungu, namna ambavyo protocols zao zilivyo. Yes, namna ambavyo hata kwenye vitu vyao wanamwamini Mungu. Yaani unajua kuna ile jambo na wale watu wenye imani kusema kwamba hapa hili jambo kwa macho ya kibinadamu haliwezekani, lakini tunaamini tuna Mungu na ana uwezo. Kwa hiyo ile ilinitia nguvu sana.